Washe.
Asante sana mwenzangu Watare. Ndio, niko katika kaunti ya Kakamega, mambo yote yako shwari hapa. Kimvua kimvua tu kidogo tu hapa, lakini wao wanasema kwamba ni ishara ya kwamba ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na katika kaunti ya Kakamega jana, kama nilivyosema, kulikuwa na furaha hapa, shangwe na nderemo katika maeneo tofauti, lakini pia wakaazi bado wanafurahia kwa yale yaliyotokea hiyo jana baada ya mwenyekiti Wafula Chebukati kuweza kutangaza rais wa hapa nchini Kenya ambaye ni rais mteule Ruto ambaye aliweza kutangazwa hiyo jana katika kaunti ya Kakamega na maeneo labda pengine ni maeneo ya magharibi. Niweze tu kuwachorea taswira kamili hapa katika kaunti ya Kakamega. Raila Odinga aliweza tu kupata kura 71% katika kaunti ya Kakamega kulingana na ile idadi ambayo tumeweza kupata kutoka kwa IEBC, na Ruto akipata 28%. Katika kaunti ya Vihiga Raila Odinga aliweza kupata asilimia 62.2, naye Ruto akipata asilimia 36. Ikumbuka kwamba hiyo tu ndio ngome ya kinara wa ANC Musalia Mudavadi. Katika kaunti ya Bungoma inaonekana kwamba Moses Wetangula aliweza kufanya kazi, maana Moses Wetangula katika chaguzi hizo ambazo zimekamilika na Ruto kuweza kutangazwa kama rais, katika kaunti ya Bungoma Raila Odinga aliweza kupata asilimia 35.8 pekee, huku Ruto katika kaunti ya Bungoma akipata asilimia 63. Na katika kaunti ya Busia Raila Odinga aliweza kujizorea kura 226,000 kunradhi, na ikiwa ni asilimia 81. Ruto naye akipata kura akipata asilimia 17. Ni idadi tu ambayo tumeweza kupata kutoka kwa IEBC, na hivyo basi ni ndo taswira ukilinganisha na chaguzi zilizopita. Kama katika kaunti ya Kakamega Raila Odinga aliweza kupata asilimia 87 na yule mpinzani wake wa karibu ambaye alikuwa ni Rais Uhuru Kenyatta aliweza kupata asilimia 11.5 pekee. Lakini kwa sasa ukilinganisha na mwaka huu ina maana kuwa Ruto aliweza kufanya kazi na hivyo basi akaweza kupata asilimia 28 katika kaunti ya Kakamega. Hata hivyo, wacha niweze kuzungumza tu na wakazi hapa, hisia zao ni zipi baada ya tangazo la jana ambapo waliweza kumtangaza William Ruto kama rais ambaye aliweza kuchaguliwa na wakazi mnamo Agosti 9 mwaka 2022. Kakangu, majina yako unaitwa nani? Unahisi vipi ama hisia zako ni zipi baada ya kuchaguliwa kwa Ruto?
Asante. Kwa majina naitwa Joseph Ateko nikiwa mkaaji wa Kakamega eneo la Lurambi. Mimi ni furaha tupu ambayo tuko nayo sisi wakaaji wa Kakamega. Tulikuwa tunatarajia kwa hamu na gamu Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye ni rais wa tano wa taifa la Kenya achukue nafasi ya urais, na hilo ndio jambo ambalo tulitarajia haswa sana. Wengine wameangalia katika kaunti zingine, wanaona kaunti ya Kakamega tumeweza kukosa kupea Mheshimiwa naibu rais ambaye ni rais wetu wa taifa la Kenya wa tano kura nyingi. Ni kwa sababu katika kusimamisha magavana wasije wakawa katika ballot, gavana wetu wa hapa ambaye tulikuwa tunamtarajia sana na ambapo tunamtarajia gavana Malala alisimamishwa asipige, okay, tusipige kura.
Unahisi vipi baada ya kuchaguliwa kwa Ruto?
Mimi nahisi sawa maana tumepata mtu ambaye ataendesha taifa hili nzuri, na pia ni mtu mwokovu, mtu ambaye tumefuatilia historia yake, tumepata ni mtu ambaye katika kukaa kwake hata akiwa mdogo, akiwa primary, akiwa secondary, hata akiingia katika chuo kikuu alikuwa mtu mwokovu, na ni mtu ambaye watu wengi sisi wa Kenya tulikuwa tunatarajia mtu mwokovu kama huyo.
Sawa sawa, acha tuzungumze na mkazi mwingine, naomba tafadhali songa. Tueleze majina, hisia zako ni zipi?
Kwa majina anajulikana kama Nicholas Mshika Luize, mimi mkaaji hapa Kakamega. Kwanza ningepongeza Wakenya kwa ile uchaguzi walifanya, ni uchaguzi wa amani, na kitu ya kwanza nataka kuhimiza Wakenya wakuwe hivyo, kwa sababu sijaona mambo ikitokea sana, na ni kwa sababu tumechagua kiongozi ambaye tulikuwa tunataka. Ukiangalia huyu kijana ni kijana anatenda na kusema, si mtu wa kusema tu mambo na vitendawili na bila kutenda. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana kwa ile kazi Wakenya wamefanya, na waendelee kushikana hivyo, na tunawaomba penye mko Wakenya wote mkuwe tuna amani hivyo, kwa sababu hawa viongozi tumeshachagua, imeisha.
Sisi ni kukaa chini tujue atakufanyia nini yenye walituakiza.
Okay.
Asante.
Sawa sawa kaka, naomba usonge nawe tueleze hisia zako ni zipi. Naomba utoe kofia.
Yes, asante. Mimi kwa majina naitwa Adriano Zakaria Wahu. Mimi ni mkazi wa hapa Kakamega, na jambo yenye ambayo ilifanyika jana na Chebukati ilikuwa jambo la maana sana, sababu hiyo ndio shughuli yenye sisi ambayo tulikuwa tumetekea wananchi wote Kenya mzima, lakini yeye akafanikisha ya kwamba rais wa tano ametupatia akiwa ni William Samoei Ruto, na sisi tunashukuru wananchi, sisi tufanye kazi yetu kimaendeleo, sababu Ruto ni mtu wa kusema na kutenda. Yeye akisema atatuletea hii na atafanya hivyo, na tunashukuru sana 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 sana. Wale wengine wote wakuje tuungane na tufanye kazi pamoja. Ni hayo tunambarikiwa.
Na labda pengine kaka, nikikuuliza tu, nyinyi kama wakazi wa kaunti ya Kakamega mnatarajia nini haswa kutoka serikali ya Kenya Kwanza?
Sisi kama wakazi wa Kakamega tunatarajia mambo mingi. William Samoei Ruto kama president wetu asaidiane na Cleophas Malala hapa Kakamega, watuletee maendeleo, barabara mingi hapa Kakamega County, na yale mambo mingi ya vijana sisi tunaumia. Yeye pia akuje atukamilishie mipango ya vijana hapa Kakamega, wana bodaboda wenye kazi yake alisema ya kwamba atatuhudumia wana bodaboda, tutakuwa sawa. Yeye ashikane na Cleophas Malala na watusaidie wana bodaboda, tusikandamizwe na maaskari wa county, kwa sababu kutoa 1100 ndio upate hiyo receipt ni pesa mingi kwa mwana bodaboda. Hata ni heri waweke 500 ndio sisi tuinufaike.
Sawa sawa kaka, kwako.
Naam, bila shaka kwa majina ni Rashid Abdallah, mimi ni mkazi wa Kakamega, na kwanza nitamrudishia Mwenyezi Mungu shukran kwa sababu yeye ndio huleta kiongozi, na kwa hakika dua ya kila Mkenya alikuwa anaomba kwamba tupate kiongozi mwadilifu na mcha Mungu, na bila shaka kiongozi alikuja, manake anatoka kwa Mungu na moja kwa moja anakuja. Kwa hivyo ni shukran, na vile vile tulikuwa na furaha tele. Na hapa ukiangalia maeneo haya hakuna vurugu. Hiyo inamaanisha kwamba dua ya watu Mwenyezi Mungu ashawajibu ya kwamba amani. Kila Mkenya alikuwa anaomba amani, amani, na amani ndio hiyo iko. Hata ukienda Nyanza amani ipo, ukienda wapi Sugoi wapi, kila sehemu maeneo yote amani ipo. Kwa hivyo ni wale waje waungane na sisi tufanye kazi kwa pamoja. Na mimi nitamwomba president wetu sasa yule ameteuliwa ya kwamba aje sasa kwa bottom up vile anavyosema, ili sisi wakazi wa Kakamega tuweze kupata pesa mfukoni na chakula kwa meza, kwa sababu maisha iko juu.
Labda niulize tu, ukiangalia viongozi wakati walikuwa wanapiga kampeni walisema kwamba asilimia 30 ya serikali itakuja hapa iwapo kama watatoa asilimia 70. Kwa sasa hivi ukiangalia asilimia 70 labda pengine haweza kufikisha. Kwenu nyinyi mnaona kwamba mko na ile stake katika serikali ya Kenya Kwanza?
Na mkataba ile ipo na wao wenyewe walituhakikishia, na mimi naye sina doubt kwa sababu rais mwenyewe akiongea jana ni mtu anaogopa Mungu, na tena aliwataja akasema ile line-up yake ni kubwa na hata akitaja hawezi yamaliza. Kwa hivyo anaheshimu wale watu walimsaidia kwa campaign na mpaka hadi tamati. Kwa hivyo mimi nina imani kwamba lazima Mudavadi atakwenda kuwa waziri mkuu, na hiyo percentage ataileta kwa sababu ana marafiki hapa na wao ndio wamemsaidia. Kwa hivyo tuna imani na yeye.
Sawa, tumsikize mwingine. Naomba usonge kidogo kaka, tueleze majina yako na wewe hisia zako ni zipi?
Bila shaka majina yangu kamili ni naibu askofu wa kanisa la The Great I Am Ministries Mlimani Kakamega, naitwa Pastor Ezekiel. Kwa hivyo mimi hisia zangu ni ya kwamba nina furaha chungu nzima sana kwa sababu naibu rais ambaye ameteuliwa kuwa president Ruto sio rahisi, imekarimu mkono wa Mungu, na furaha yangu ni ya kwamba sasa kanisa liko safe. Kanisa liko safe, manake yeye alianza na kanisa. Na furaha yangu ni ya kwamba kanisa liko safe, manake wale viongozi wengine waliaiti vita kanisa na tunawachoa kwa mitandao, hata tuko na mambo yake katika YouTube. Na kwa sababu yeye hakuongea baya kwa kanisa, kanisa liko safe. Na mimi nasema hivi, atetee kanisa vile amekuwa na kanisa, na sadaka alizozitoa kanisani ndio zimeongea juu yake akafika mahali amefika. Kwa hivyo president wetu William Samoei Ruto, usiache kanisa. Furaha yetu ni ya kwamba kanisa liko safe na mwananchi wa kawaida wa chini ako safe. Manake wewe hujajiinua, hujajigamba. Mungu aliyeinua wala amewashusha, amekupandisha wewe. Na wewe nao usijigambe, simama na kanisa, simama na mjane, simama na yatima, simama na mwananchi wa kawaida, na Bwana akubariki sana katika utawala wako.
Sawa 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 sawa.
Asante.
Hisia za mwingine naomba tumalize malize.
Amina.
Naomba utoe kofia tafadhali.
Iko sawa.
Mimi naitwa
Ni asante sana kunipatia hiyo nafasi. Kwa majina naitwa Joshua Shikanga, mimi ni mkaaji wa hapa Kakamega. Shukrani ya kwanza inakujia kwa president wetu mteule Mheshimiwa William Ruto. Jambo la kwanza, alitekua vitandawili. Yeye ndio mwanaume wa kwanza kuona anaweza tekua vitandawili, na ni ishara ya kwamba yale mambo magumu ataweza kutekua. Jambo la kwanza, hata kama sisi hapa Kakamega hatukuridhisha na zile percentage alikuwa ametupatia, lakini mwenye amekusaidia kuenua chuma huwezi ukamsahau. So kama hapa tumekwama vitu mingi, Mumias imekwama pale, ukiangalia Nzoia iko pale, ukiangalia kuna mashini ya chai tunahitaji hapa na mambo mengine.
Okay.
So mimi nilikuwa naomba yeye akichukua hiyo nafasi wakati anaapishwa aamuke kama vile alikuwa amejipanga, kwa sababu yeye anajua, anaelewa mambo ya uchumi, anaelewa na ile mambo ingine. So tunaomba yeye akiamuka, aamuka na ile force ya kusaidia mwananchi wa kawaida.
Sawa sawa. Sawa sawa, asante sana. Hizo ni hisia tu za wakazi hapa kaunti ya Kakamega. Wapo wengi ambao wangependa sana kuzungumza nasi hapa, lakini kwa sababu ya muda itabidi tumekatizia hapo. Lakini kwao wanajua kwamba wanasema kwamba wana imani na serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu wako na watoto wao pale Musalia Mudavadi na vile vile Wetangula ambayo wameshirikiana na Mheshimiwa William Ruto, na wao wanajua kwamba wao wakiwa pale serikalini mambo mengi ambayo yameweza kukwama hapa katika kaunti ya Kakamega na Magharibi kwa ujumla, ambao kwao wanasema kwamba limesalia kuwa jangwa kimaendeleo, ikiwemo kampuni ya sukari ya Mumias, Nzoia na viwanda vingine. Wana imani ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza itafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba wanaimarisha viwanda hivyo. Narudisha kwako studioni.